Ninaogopa kuongea kwa sababu tayari nilichoongea kule kanisani kimeanza kufasiriwa vibaya. Mimi nilizungumzia juu ya kuelewa jambo kusudi uweze kujieleza kuliko kufuata tu hivi hivi, ni ushirikina. Basi kuonekana nimezungumza juu ya uchawi. Sasa tafsiri hii ilinifanya nikumbuke tafsiri nyingine mbaya ama jibu mbaya alilopewa mzungu mmoja. Alikuwa na kanyani kake, basi akapita kwa Mswahili mmoja alikuwa anauza ndizi zake, kale kanyani kakara zile ndizi. Basi yule aliposhtuka mwenye ndizi zake akamuuliza, bwana vipi? Sasa huyu si ndugu yenu huyu, amekuwa ndugu yenu nyani huyu. Basi bwana mzungu yule alipoondoka kidogo, sasa alikwenda wapi? Kurudi pale kanyani kale kamekufa, kameuawa. Akauliza, nyani ameua nani? Sasa haya kuhusu mambo ya kifamilia haya.